Felix Ferdinand Kamugisha ni mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam wa chama cha ACT Wazalendo. Serikali imetangaza rasmi nafasi za uandikishaji kwa watakaohudumu katika zoezi la sensa ambayo itafanyika mwezi wa 8 mwaka huu ndani ya nchi yetu. Ukitazama tangazo lile kuna vigezo wameviainisha kwa wale ambao watakuwa na sifa stahiki kwa ajili ya kuenenda kuhudumu katika lile zoezi. Na moja ya kigezo katika Roman namba 4 wamesema watawapa vipaumbele wale ambao watakuwa ama walikuwa washawahi kuhudumu awali katika zoezi hili la sensa. Hapa ndio sisi ngome ya vijana tukapata ukakasi, kwa maana ukitazama sensa ya mwisho ndani ya nchi yetu ilifanyika 2012. Kijana yule ambaye alikuwa na miaka 17 hivi sasa na miaka 27. Kwa hiyo kwa ufinyu huo wa kupewa kipaumbele ambao watakuwa wameshiriki awali, nafasi hiyo inakuwa kwake ni adimu. Yule alikuwa na miaka 16 2012 sasa na miaka 26, alikadhalika wa 14 mwenye miaka 13 sasa na miaka 23. Kundi la vijana moja kwa moja nafasi yao inakuwa imeminywa katika kuenenda katika hili zoezi la sensa. Lakini tunatambua wimbi kubwa la vijana nchini ambao hawana ajira, na sisi tulipenda ama tulitamani sana nafasi hii ama fursa hii la muda mfupi, kwa maana zoezi la wiki moja wiki mbili, vijana wapewe vipaumbele zaidi kulikoni watumishi ambao tayari wapo serikalini na wana mishahara yao ambao wanapokea. Kwa hiyo tulitaka tuishauri serikali ama tutoe mapendekezo yetu vijana wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam kwa taifa kwamba serikali ilifikirie jambo hili na iwape vipaumbele vijana katika kuenenda kuhudumu katika zoezi hili. Ni zoezi la wiki moja wiki mbili, lakini kile kidogo ambacho watakipokea kitasaidia katika mambo yao madogo madogo ambayo kipindi chote tumekuwa katika hali ngumu. Kulikoni kulichukua tena na kuwarudishia watu ambao wapo kwenye system ya kipato ambao kila mwisho wa mwezi wanapokea. Kwa hiyo la kwanza tumeona ni muhimu sana tuliongelee. Tunahitaji vijana katika nafasi hizi za kwenda kudumu kwenye zoezi la sensa wapewe vipaumbele. Lakini pili, leo tumesikia mijini katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuna matangazo kazi yanatoka katazo kwa bodaboda kutofika maeneo ya jiji letu. Tuombe tutoe wito kwa serikali ilitazame jambo hili kwa umakinifu sana, kwa sababu ni kundi kubwa la vijana ambao wanaenda kuathirika na kuathiri vyanzo vyao vya kipato. Ruti ya kumchukua abiria kumpeleka mjini ni tofauti na ruti za kumchukua abiria kumpeleka sehemu fupi fupi. Yaani kwa mjini kipato chake ni kikubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo serikali ilitazame na iweke utaratibu mzuri ambao utakuwa ni tambuzi kwa ajili ya bodaboda kadhaa ama bodaboda zote ambazo zitaingia mjini, kulikoni kulipiga marufuku kabisa. Tulisema hivyo awali, ilitokea serikali ilizuia, tukajaribu kuongea, wakaruhusiwa kipindi cha mkuu wa mkoa Makonda, lakini tunaona katazo hilo sasa limerejea tena. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu katika hili iweze kutazama athari kubwa la vijana ambao wameamua kujiajiri wenyewe. Unapokuwa unawekea makatazo kama haya, ni unawapunguzia vyanzo vyao vya kipato. Kwa hiyo hilo la bodaboda tunaomba serikali ya mkoa wetu wa Dar es Salaam itafakari, lakini TAMISEMI katika swala